Naingia katika ulimwengu wa roho, na nikiwa katika ulimwengu wa roho, huyu mwanamke huyu naona amepewa huduma, lakini inazuiliwa. Unakuwa uko na stress na hujui ni ya nini, na ukijaribu kuomba hakuna upenyo, na umechoka na umechoka na umechoka. Kuna roho inapingana na wewe na haitaki utumike. So unainuka, unafika hapa, unashuka, unaanza, unainuka tena, unashuka. That is a spirit, ni roho na haitaki utumike. So sometimes ni kujiforce, unajiforce hata kuja ibada. Leo Mungu ameniambia nikwambie hiyo inaondolewa. Jesus. Alafu this week, hii wiki kwako haijakuwa ya amani. Hii wiki kwako imekuwa ya mashambulizi. In the realm of the spirit, naona mashambulizi ya kufuatana, mashambulizi, attacks, spiritual attack. Roho wa Mungu ameniambia niondoe kwenye anga yako. Inua mikono yako juu na wewe sema kwa jina la Yesu, leo ni siku yangu. Sema tena, leo ni siku yangu. Ndio hiyo, ni siku yako hata ni siku yako. You spirit ambaye kazi yako ni kuhakikisha huyu dada asiende mahali kokote, asiinuke, abaki mtu wa kuteseka. Mnang'ang'ana naye kumrudisha chini, but you can't. Hapa alipofika hamwezi. I command the heavens to open for you in the name of Jesus. In the name of Jesus. Kutoka leo, kutoka sasa, macho yako ya rohoni yanafunguliwa na masikio yako yanafunguliwa na unapewa neema mpya. Iko wapi hiyo neema? Ndio hii, ndio hiyo, ndio hiyo. Maswala ya kuomba, ataomba sana. Ndio hiyo power inaachiliwa juu yake. Ni kuomba, ataomba bila kupumzika, yaani ataomba, ataomba na hatazuiliwa na pepo yoyote, na macho yake yanafunguka from now. Ndio haya yanafunguka macho ya kiroho, ndio haya yanafunguliwa, ndio haya yanafunguliwa, ndio haya yanafunguliwa, na anajawa na nguvu ingine hajawahi kuwa nayo. Receive now. Moja, mbili, tatu, in the mighty name of Jesus. Sema Bwana Yesu, siku ya leo nipe kibali kipya, neema mpya. Sema Bwana Yesu, huyu sema Bwana Yesu, nipe funguo ya utajiri na kataa kung'ang'ana. Aliyechukua funguo yangu airudishe sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, kwa jina la Yesu airudishe. Ndio hiyo inarudishwa. Wewe sio wa kung'ang'ana, lakini kuna roho inang'ang'ana na wewe. Roho wa Bwana ameniambia nikupe funguo. That life that you are living is not your life. Heavens to open for you. Moja, mbili, tatu. Nguvu ya Bwana ndio hiyo. Receive now. Receive now. Receive now. Wewe uliyeshikilia anga yake leo utaiachia ujue. Enough is enough. Enough is enough. Imetosha kumuumiza mwanamke huyu. Imetosha kumliza mwanamke huyu. Ulimpokonya kila kitu alichokuwa nacho. Sasa mmeanza kumtesa, kumtesa. Mateso yanafika mwisho. In the name of Jesus, nguvu ya Bwana ndio hiyo, ndio hiyo naiachilia, ndio hiyo naiachilia, ndio hiyo naiachilia, ndio hiyo naiachilia. Lazima afanikiwe, either you like it or not, either you like it or not, either you like it or not, either you like it or not. Mikono iliyomshikilia leo itamwachia.
Mikono iliyomshikilia na ikashikilia upenyo wake inamwachia. Leo na command aliyeshikilia pesa yako, na mcommand aliyeshikilia mali yako, na mcommand sasa anaachilia. Ndio huyo naona anaachilia. Akiachilia kwa huyo hata kwako ataachilia. Weka mikono juu, wewe uko nyuma huku, nasema in the name of Jesus, anaachilia, anaachilia. Moja, mbili, tatu, ndio huyo anaachilia. Nne, si tu ya kwako na watoto wako pia inaachiliwa. Nne, tano, sita, saba, in the name of Jesus. Damu ilirudi, damu imerudi. Kwa nini sasa? Na mbona hujakuja ibada? Ulishika wapi? Wednesday. Wednesday saa 9 ulikuwa unafanya nini? Wapi? Hiyo 5 ulitoka, ulikuwa unafaa ukimbie kwa ibada. Uchukue pikipiki ukimbie kwa ibada. For your own benefit. Kumbuka maneno niliyokuambia. Inua mikono juu, sema Bwana Yesu.